Nitafanya nini? Sina hata ndugu yote kunisaidia.
Kila siku kutamado, hali yangu siyo swanu mbaya,
Anakuwa tu analia, anahangaika. Anasema yani nasikia kama kitu kinatembea hivi.
Sauti ya Mnyonge ndani ya Jimbi TV.
Ni takribani miezi 5 imepita tangu turipoti habari ya bibi anayefahamika kwa jina la VAILETH MSUTE ambaye alikuwa akihitaji msaada wa matibabu ya kidonda chake ambacho kilimsumbua kwa takribani mwaka mmoja. Bado hakijapona na mpaka sasa hajapata msaada wowote wa matibabu. Kadiri siku zinavyozidi kusonga ndivyo hali yake inazidi kuwa mbaya. Anadai kila siku ni maumivu kwake, ana hofu, na leo amerudi tena kwa Watanzania kuendelea kuomba msaada wa matibabu ili aweze kuepukana na maumivu anayopitia.
Hali yangu mbaya sakadu wose wasaidia kiongozi na Tanzania sakadu wasaidie. Kila siku kutamado, hali yangu siyo swanu mbaya.
Leo naomba kwa ajili ya mama anayebeba misalaba mitatu kwa wakati mmoja, kuwa mama, kuwa baba na kuwa mtoto wa kumlea mzazi wake mgonjwa bila uwezo. Hata hivyo, anadai kuna wakati inamlazimu kumtazama tu mama yake akipitia maumivu makali. Hana njia nyingine zaidi ya kusaidizana kulia. Hali duni ya maisha inamfanya kupoteza matumaini ya maisha ya mama yake, na hapa anaomba kusaidiwa.
Mimi naitwa Sara Richard, ni mkazi wa maeneo ya Chigongwe. Tulizaliwa kama 10 hivi, 9 hapo chini bahati mbaya. Mimi ni mama ya nyumbani. Kila familia yote inanitegemea mimi, watoto wananitegemea mimi, mama yangu mzazi ananitegemea mimi, anaumwa. Hapa nipo sina kazi yoyote. Yaani naomba viongozi wanisaidie, Watanzania wote, hata Mama Samia nani, naomba msaada kwao. Kilianza tu kutokeza kidogo kidogo. Yaani kilitoka kama ni kijipu. Sasa tukajua hichi kijipu ngoja tukifanye nini? Tukikamua. Na kwetu tulivyokuwa tunakikamua kinatoka usaha. Kila tunavyozidi tu kukaa tunaona tu kinazidi kutanuka kidonda. Kinazidi tu kutanuka. Basi kazidi kinaanza tu kuongezeka hivi. Nilivyompeleka hospitali moja hivi inaitwa Kigwe. Nilivyompeleka Kigwe akasema mbaya hii hali inaonekana mbaya. Yaani mfanye haraka sana mpeleke hospitali kubwa akampime, akachukuliwe vipimo. Na sisi tukawa hatuna hata hela, gharama hajatutajia. Kwa nijisikia uchungu, sasa kaangalia mtu hela huna, nikijisikia uchungu. Sema ndio hivyo nikajisikia uchungu sana, nitafanya nini? Sina hata ndugu yote kunisaidia. Yaani mimi mwenyewe shughuli zangu nilikuwa na biashara tunakaanga, sasa napeleka shuleni, ndio hiyo. Ndio hivyo, saa nyingine basi tunakuwa namwangalia yani. Yaani natamani sana wampeleke hospitali tu anisaidie msaada wote hospitali. Pate huduma. Sasa ndio hivyo nazidi kukaa nyumbani na hali inazidi kubadilika. Nakuwa najisikia maumivu makali kama naumwa mie, nikimwangalia anza kuteseka. Yaani usiku kabisa ndo anakuwa halali. Usiku halali. Yaani analala, analala. Yaani anakuwa tu analia, anahangaika. Anasema yaani nasikia kama kitu kinatembea hivi ndani.
Anasimama kati ya majonzi na wajibu. Ni mtoto pekee kati ya 10 aliyebaki. Leo anamuuguza mama yake mzazi, lakini mfukoni hana hata shilingi ya kumnunulia dawa. Machozi yamekuwa chakula na matumaini yamekuwa ndoto. Anapambana usiku na mchana, lakini uduni wa maisha umemfunga mikono. Anajitahidi kucheka mbele ya watoto wake, lakini ndani yake analia kwa sababu hana uwezo wa kumpa mama yake matibabu anayostahili. Hujafa hujaumbika. Leo unaweza kuamka mzima wa afya, lakini kesho ukaamka na magonjwa mengine. Maisha hayatabiriki. Bibi huyu anahitaji msaada. Kila siku zinavyozidi kusonga ndivyo hali yake inazidi kuwa mbaya zaidi. Anatamani tu kwa yule Mtanzania ama kiongozi yeyote ambaye ana uwezo wa kumsaidia matibabu, basi amsaidie ili aweze kuendelea Na maisha mengine ya kawaida, kwa sababu ni binti yake mmoja tu ambaye anamtegemea, naye pia ana familia yake na watoto wake. Hana msaada wowote na hana kazi yoyote ambayo inaweza kumuingizia kipato. Msaada pekee uliobaki ni kwako wewe Mtanzania na kiongozi ambaye utaweza kurudisha tabasamu na matumaini mapya kwa familia hii. Jina langu ni Agnes Peter na hii ni Jimbi TV, sauti yenye nguvu. Kila siku tunahakikisha kila sauti ya Mtanzania inafika mahali husika.